Kabisa tunamshukuru Mungu kwa nafsi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambaye mwanzilishi wetu Signore Francesco Cagliero alimuweka awe ndo msimamizi wetu, mwombezi wetu, mwenye kutulinda, kututunza na kutuongoza kwenye maisha yetu ya kiroho na utume na umisionari. Tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi nzuri kabisa ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Shukrani kwako Mwashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu siku ya leo na kwa neno zuri na nzito ambalo litatusindikiza sisi Wateresina na wengine wote tulioko hapa katika kumtumikia Mungu na kuendelea kumfuata Mungu. Tunasema asante kwa malezi yako kwa hawa wajubilei kwa miaka hiyo mbalimbali, 70, 60, 50, 25. Tunasema asante sana Baba kwa malezi yako. Shukrani kwenu mapadre wote, kwa sababu Baba Maliwa tayari ameshaongea juu ya mapadre, ametaja huko na huko. Basi nawashukuru wote kabisa kwa upendo wenu, ukarimu, kwa kufika kwenu kwa wingi kabisa kwa ajili ya kwanza kabisa sikukuu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na pili kwa ajili ya dada zetu hawa wana jubilei. Tunasema asante kwa kutuombea, asante kwa ukarimu, asante kwa yote kabisa mnayotenda kwa ajili yetu, na zaidi kwa masakramenti. Asanteni sana mapadre. Shukrani kwako Shemasi Paulo, daima umekuwa pamoja nasi, na sisi tuna hakika kabisa wewe unatuombea, unatuombea. Tuna hakika kwa sababu kila sherehe na kila matukio mbalimbali ya Wateresina wewe upo. Asante sana Shemasi. Shukrani kwa Msinyore ambaye yuko hapa kutoka Italia. Asante sana Shemasi na Msinyore kwa kuja kwako kuadhimisha Ekaristi Takatifu pamoja nasi. Asante sana. Shukrani kwenu watawa wote kabisa, wote mliofika kutoka maeneo mbalimbali kuja kutuombea, kuja kututia moyo, kuja kutuambia tuendelee katika maisha haya wakfu, maisha haya ya kitawa. Tunasema asante sana watawa kutoka maeneo mbalimbali, asanteni sana. Kwa namna ya pekee asante sana Shim, ushirikiano wenu mzuri wa daima na sisi Wateresina, na tunajisikia vizuri. Asanteni sana Shim. Ni haki kabisa kumshukuru Baba Paroko wa Tosamaganga ambaye ni bika pia wa jimbo hili la Iringa. Asante sana kwa kutukaribisha daima. Sisi tuna mambo mengi na yote ambayo ni makubwa huwa yanafanyika ndani ya kanisa hili. Asante sana Baba Paroko. Shukrani kwa wazazi, ndugu, marafiki na wote kabisa mliofika. Asanteni. Kwa kweli inafurahisha sana, watu wametoka kutoka maeneo mbalimbali, eti Sumbawanga, Tunduma huko. Inafurahisha sio? Sana sana sana. Kwa kweli kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania tumeona Bukoba iko hapo, tumeona Njombe, Mafinga, Iringa, na maeneo mbalimbali. Wote wako hapa Ifakara. Tunawashukuru kwa kweli, tunajikuta tuna deni kubwa. Tuna deni kubwa. Huu unaitwa upendo, tena upendo wa hali ya juu kabisa.
Ni kwenu Wamiste, wamisionari wa Teresina, kwa sikufika tu, lakini ushirikiano mzuri wa mengi sana. Na siku ya leo kuna ushirikiano wa hali ya juu katika yote tunayoyatenda na kuyafanya kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Asanteni sana Wamiste. Kwaya, shukrani nyingi kwa Baba John Msongo pamoja na wa viongozi wa parokia ya Mtakatifu Alexander, kama sikosei, Mtakatifu Alexander, parokia ya Ipogolo. Asante sana Baba Msongo. Pongezeni sana wanakwaya, mmeimba vizuri sana. Kwa kweli mmetuinjilisha sana, mmetuinjilisha kwa sababu kufikia kuimba hivyo vizuri, kufikia kutuinjilisha hivyo vizuri, kumekuwa na sadaka nyingi, kumekuwa na uvumilivu mwingi, kumekuwa na ustahimilivu mwingi, kumekuwa na kudumu ndani ya lengo hilo zuri na kubwa la kumtukuza Mungu. Asanteni ndugu zangu, na asanteni sana. Ndio uzuri wa kanisa Katoliki. Hawa walipojua kwamba jamani, wenzetu huko Wateresina wana jubilei, wana sherehe, sasa twende tukawe pamoja nao, twende tukaseme kitu, twende tukatoe neno, upendo huo wa juu. Kwa hiyo wakaona ni vema kuja. Tunasema tena asante upendo, asante kujali kwenu, asanteni sana. Kama sivyo, ningesema kwa wanajubilei wenyewe tunawapongeza wote kabisa tuliopo hapa ndani, tunawapongeza masista wa Teresina, tunawapongeza sana sisi wenzenu, tunawapongeza kwa mifano yenu mizuri, tunawapongeza kwa imani thabiti, tunawapongeza kwa upendo mkubwa wa kujitoa katika utume na umisionari, tunawapongeza kwa unyenyekevu wenu, tunawapongeza kwa uvumilivu, ibada kwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na tunavyowaona, tulivyoendelea kuwaona kwamba katika yote daima mmemtanguliza Mungu. Pongezeni ndugu zetu. Basi kwa sisi wote tulioko hapa tunasema tuendelee kumtukuza Mungu, tumtukuze Mungu, na pia tunamtukuza leo Mungu kwa njia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunamtukuza Mungu pia kwa njia ya mtumishi wa Mungu Msinyore Francesco Cariello, kwa sababu sisi wa Teresina bila Msinyore kutuambia msimamizi wenu ni huyu Teresia, hatungemfahamu Teresia. Kwa hiyo roho ya Teresia ndio roho ya Francesco Cariello. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mungu ndani ya Msinyore Francesco Cariello kwa kufuata uadilifu wake, tabia yake ya kumcha Mungu, ujasiri usioogopa mateso katika utume, utii kwa maongozi ya Mungu na ya kanisa, ustahimilivu katika magumu, utendaji usiochoka, ari na juhudi ya umisionari. Huyo ndo mtumishi wa Mungu Francesco Cariello. Kwa hiyo tumfuate, tumuige, tumuombe, tumuombe ili kusudi aweze kutusaidia katika kumtafuta Mungu zaidi na katika kumpenda Mungu zaidi na zaidi. Nasema tena, Mungu aendelee kutubariki. Mungu alibariki shirika letu. Lakini nafikiri siwezi kutoka hapa kwenye kundi kubwa namna hii bila kusema kitu kingine zaidi. Uadilifu katika kumtafuta Mungu, uadilifu Katika Mungu. Nasema hivyo kwa sababu dunia yetu, Tanzania yetu, sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa uadilifu, mmomonyoko wa uadilifu mkubwa. Nasi pia tumeanza kuchukua yasiyotuhusu. Zamani familia zetu zilikuwa yani zinasaidiana, zinapendana. Mtoto wa mwingine ndio mtoto wa kwangu. Familia hiyo na familia nyingine zilikuwa zinasaidiana vizuri, lakini leo ona tunaogopana, sio? Leo tunaogopana. Leo tunaogopana kwa sababu gani? Ya mmomonyoko wa uadilifu, mmomonyoko wa adili. Mmomonyoko huo ndio unaotufanya tuogopane. Tuogopane. Mtoto hana amani tena, anapotoka shuleni lazima aangalie nani yuko karibu na mimi, nani anakuja, nani anasema nini, anakimbia, sio? Ndivyo ilivyo kwetu sisi pia Watanzania, ambalo hilo halikuwepo kabla, halikuwepo kabla. Biashara leo hii tunauzana sisi kwa sisi, binadamu kwa binadamu tunauzana. Tunauzana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mmomonyoko wa uadilifu, tumechukua yasiyotuhusu. Haya, dunia ya leo hii, sisi Watanzania kabisa na makabila yetu yanayoheshimu mila na desturi zetu za makabila zetu za familia. Leo ushoga ndo kitu gani hicho? Ni upuuzi, upuuzi kabisa. Kwa hiyo ni mmomonyoko mkubwa wa uadilifu. Ndio maana tunaweza kufikia huko. Nani afanye? Nani aondoe hayo? Ni sisi. Sisi ndugu zangu, ni sisi ndio tunayepasika kuondoa hayo. Tuondoe hayo kwa namna gani? Kama tuwe waadilifu, watu wa kumcha Mungu, tusaidiane linapokuwepo kwenye maeneo swala kama hilo, tuongee, tupigie kelele. Kwa hiyo huo ni mwaliko, mwaliko kwamba tuwe na uadilifu, tuwe watu wa kumcha Mungu, ujasiri usioogopa kukemea yasiyofaa, kuwa watii kwa maongozi ya Mungu na ya kanisa, tutakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wote tujue hayo kwamba yapo, ili kusudi tuweze kweli kuyakemea na kuondokana nayo. Kwa hiyo ndugu zanguni watawa mlioko, ndugu zanguni watawa wa Jubilei, tuko kwenye kipindi hiki cha mtindo huu. Kwa hiyo maanake tuna wajibu mkubwa wa kuomba, tuna wajibu mkubwa wa kusali, tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya sadaka mbalimbali kwa ajili ya masuala haya yaweze kuondoka. Wengine watasema yalikuwepo tangu, yapo sasa hivi kwetu sisi wa kizazi hiki. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ninaalika kwamba wote kabisa tusali kwa ajili ya masuala haya na tukemee. Nasema tena asanteni kwa wote mliyefika. Mungu aendelee kutubariki. Asante sana.